Muulizaji anasema, je, mtu akiwa anasali peke yake anaruhusiwa kusoma kwa sauti kwa sala ambazo husomwa, yani anakusudia husomwa kwa sauti ndani yake Qur'ani? Samahat Mufti mkuu wa Oman Sheikhna Khalili hafidhahullah wa raah alijibu suala kama hili kwamba pana khilafu baina ya wenye ilmu. Baadhi yao wanasema sala inayosomwa kwa jahara, ikiwa mtu ataisali peke yake, basi anaweza kusoma kwa jahara, kwa sababu asli kisomo katika sala hiyo ni kisomo cha jahara, ikiwa anasali peke yake au anasalishwa na imamu, imamu anasoma jahara, basi kama anasali peke yake anaweza kusoma vile vile kwa sauti, hapana neno. Hiyo ni kauli ya baadhi ya wenye ilmu, na wengine wanasema asome kiasi cha kuwasikiliza waliokuwa karibu, kuwasikilizisha waliokuwa karibu naye, sio watu sauti mpaka wa mbali wasikie. Na kauli nyingine inasema asome kwa kadri ya kusikia yeye mwenyewe masikio yake, kwa maana akiwa atasoma kwa mfano Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ikiwa hivi anasoma bila shaka anasikia mwenyewe, au atasoma chini ya hapo, lakini kiasi ya kusikia mwenyewe inakuwa vile vile hapana neno katika sala zinazosomwa Qur'ani kwa jahara. Kwa hivyo anasema pana khilafu katika kiasi cha kunyanyua sauti, lakini anasema yeye anaona kwamba mtu hana budi ajisikilizishe yeye mwenyewe kwa uchache, awe anasikia kile kisomo chake katika Qur'ani katika sala hizi za jahara. Kwa hivyo sala zinazosomwa jahara ni ndo sala ya magharibi na isha na sala ya alfajiri. Kwa hivyo ikiwa mtu hakuwahi sala ya jamaa na kupata jamaa na sala peke yake, kwa uchache anatakiwa anyanyue sauti katika zile rakaa mbili za mwanzo wanaposoma Qur'ani kwa kadri ya kusikia yeye mwenyewe masikio yake. Kwa uchache anatakiwa afanye hivyo. Wengine kama tulivyosema, amesema wanaruhusu mpaka kusikilizisha watu walikuwa karibu, na wako wengine wamesema hata akinyanyua sauti yani zaidi ya hapo, madamu ni sala ya jahara, hapana neno. Lakini yeye Samahat Sheikh Al-Khalili hafidhahullah wa raah, uoni wake ni kwamba mtu ajisikilizishe yeye mwenyewe masikio yake asikie anapokuwa anasoma Qur'ani katika rakaa mbili zile za mwanzo. Na bila shaka sala za sunna zote zinaruhusiwa kunyanyua sauti, na kwa hiyo ikiwa mtu anasali sunna akitaka kunyanyua sauti kadri hiyo, vile vile haikatazwi, bali mimi nimemsikia Sheikhna Al-Faqih Al-Murabbi Sheikh Hamud bin Hamid Sawafi hafidhahullah wa raah anaposali sunna, hata akiwa msikitini, maadamu anasali sunna peke yake, basi namsikia mimi ananyanyua sauti yake kidogo, hata nikiwa karibu naye namsikia anasoma kwa sauti Qur'ani, lakini sio sauti ya kushawishi wengine, kiasi ya kusikia mwenyewe na aliyekuwa karibu naye mno anaweza kumsikia. Kwa hivyo sala za sunna mtu anaweza kunyanyua sauti kwa kadri hiyo. Na sala za faridha ni zile zilizokuwa za jahara tu katika rakaa zile zinazosoma Qur'ani kwa jahara, anaweza kunyanyua sauti kadri hiyo ikiwa anasali peke yake. Wallahu a'lam.